Mi namtakia mema, although mi naona hata yeye mwisho wake itakuwa ni hiyo hiyo tu.
Meru leo asubuhi tumeamkia habari njema kwamba mwenzetu Profesa Kithure Kindiki ambaye amekuwa Wizara ya Usalama nchini, Rais amemteua kuwa naibu wake.
Kwa maoni yangu sijaona kama amefanya vizuri kuondoa Gachagua tu hivyo bila kufikiria ama nini, hapo amefanya mbaya sana. Lakini kama ameamua kuchagua Kindiki bado ni sawa tu. Sisi kama wananchi wa kawaida tunataka maendeleo.
Kama rais ameamua kuchagua Kindiki, kwanza wafanye kazi na amani na watuletee sasa development mzuri.
Hiyo haikuwa matarajio yetu, juu vile tangu tuchague hii serikali ni miaka 2 na yenyewe haijatufanyia mambo ambayo yenyewe tunaweza sema inatupendeza.
Na leo tumefurahi sana kwa sababu umerudisha hiyo kiti katika Mount Kenya na hasa Mount Kenya East, na ukapatia mtoto wetu ule tulikuwa tumekuomba umpatie, kwa sababu yeye ni mtendakazi. Yeye mkishikana na yeye, ile chemistry ya kufanya kazi ambayo ilikuwa imekosekana wakati ule itaweza kupatikana.
Mimi matarajio yangu kwa Kindiki, najua Kindiki ni mtu ambaye anamjua Mungu na anafanya kazi yake vizuri. Hata kwa security amefanya kazi sana, hakuna mtu mwingine amefanya kazi kama yeye. Sasa ninajua saa hii ameingia kwa serikali, amekuwa deputy, atafanya kazi na hana ubaguzi, hana ukabila.
Lakini nasema kuhusu Kindiki, kama amechaguliwa kuwa deputy president, achunge afanye kazi, wajue ni wananchi wanafanyia kazi, si wao, ni sisi wananchi wanatufanyia kazi, washughulike, tuone faida ya kuwa uongozini.
Sisi kama watu wa Mount Kenya haikutupata kama surprise. So kitu yenye tutaweza kuambia serikali, kama Rigathi ndiye alikuwa anafanya kazi isifanyike, tuna hope kuanzia leo kazi itafanyika.
Kindiki kama venye ameteuliwa ajaribu jinsi anavyoweza. Watu wa kutoka kila pande, wenye wanatoka Mombasa, wenye wanatoka kule pande ya Western, wote aweze kuwaunganisha wakuwe kitu kimoja na watu wafanye kazi kwa amani, ndio Kenya iweze kuinuka na kuwe na maendeleo.
Kitu yenye naweza ambia Kindiki, Kenya si Mount Kenya. Kenya ni kubwa. So azunguke katika sehemu zote za nchi akiunganisha Wakenya. Kwa saa hii tunajua watu wa Mount Kenya tumegawanyika. So ako na kazi kubwa sana ya kutu.